Kwa majambazi watatu na kupatikana na silaha mbili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewaua majambazi watatu na kukamata silaha mbili aina ya shotgun au pump action na bastola aina ya Browning. Maelezo ni kwamba tarehe 26 wa 7 2020 kwenye majira ya saa 2 usiku Jeshi la Polisi Kanda lilipata taarifa kutoka kwa wasiri wetu kwamba maeneo ya Mbagala Chamazi kulikuwa na majambazi ambao walipanga kwenda kufanya uhalifu, lakini majambazi hao walikuwa na gari yenye namba za usajili kwa muonekano namba T 855 8E aina ya Nissan X-Trail lililokuwa na watu wanne waliosadikiwa kuwa ni majambazi wakiwa katika harakati za kufanya ujambazi karibu na Shell. Baada ya kupata taarifa hizo, kikosi kazi cha kupambana na ujambazi cha kanda ya Dar es Salaam kilianza ufuatiliaji mara moja, na ghafla watiliwa mashaka hao wakiwa ndani ya gari hiyo, baada ya kugundua kwamba wanafuatilia, walianza kurusha risasi wakitumia hizo silaha mbili, pump action pamoja na hiyo pistol. Na polisi baada ya kuliona hilo walithibitisha taarifa zile kwamba kweli walikuwa ni majambazi, na walichokifanya ni kushambulia gari hiyo kutokea nje, na katika kufanya hivyo risasi zilipata majambazi watatu. Mmoja katika harakati ile alifanikiwa kukimbia. Askari baada ya mashambulizi yale walifanya upekuzi kwenye gari ile ambalo nimelitaja, ambalo lilikuwa na majambazi hao wanne, na walifanikiwa kupata uniform za polisi, walipata pingu moja, lakini pia walipata radio call moja, lakini pia zilipatikana silaha mbili hizo nilizozitaja, shotgun pump action pamoja na pistol aina ya Browning. Lakini ndani ya gari hiyo ilipatikana plate number ya gari yenye namba za usajili namba T 822 DCW, ambapo baada ya uchunguzi plate number hii ambayo ilikutwa ndani ya gari ndiyo ilikuwa plate number halisi ya gari hiyo iliyokuwa inatumika kwenye ujambazi. Watu hao watatu wamefanya ujambazi katika maeneo mbalimbali ya Mkuranga, Pwani, lakini jijini Dar es Salaam. Na ushahidi leo tuna mwananchi mmoja ambaye alivamiwa na hao akatelemshwa kwenye gari, yeye ni wakala, lakini aliteremshwa kwenye basi alilokuwa amepanda, wakamuingiza kwenye gari yao wakiwa wamevalia sare za jeshi la polisi, Jungle Green Combat, na wakajifanya kwamba wanamchukua kumpeleka kituo cha Mkuranga kwenda kujibu mashtaka yanayomkabili. Lakini baadaye akiwa ametekwa kwenye gari hiyo, alifungwa plasta, akaibiwa milioni 19 point, lakini akachukuliwa na kwenda kutupwa kwenye pori la kuelekea Kisarawe. Muhusika bahati nzuri, baada ya kusikia tukio hili ninalolitolea taarifa, alikwenda Muhimbili na kwenda kuthibitisha kwamba wale waliokuwa wameuawa kwenye tukio hili ndio wale waliomfanyia kitendo kile cha kumteremsha kwenye basi wakijifanya ni maafisa wa polisi, kwamba wanampeleka Mkuranga, lakini walipofika njiani wakamfunga plasta na kumfanyia vitendo hivyo vya kihalifu.
Jani, mfanyabiashara ya wakala wa NMB CRDB na mitandao ya kisimu hapo Kisemvule. Ofisi yangu ni maarufu kama Office King Mswati. Hakika hili tukio linatokea tarehe 29, majambazi walivyokuja kublock gari nililokuwa nimepanda la abiria na kunishusha wakiwa wamevaa sare za jeshi la polisi Wakisema kuwa mimi kuna tuhuma zinazonikabili natakiwa niripoti kituo cha Kulanga. Lakini baadaye walinichukua, tulipokaribia kiwanda cha Rhino wakanifunga plasta za macho, wakaniambia leta mzigo wako mbele, utaenda ukajibu tuhuma zinazokukabili. Nikajua tayari hapa sio maaskari tena, bali ni majambazi. Hakika walinichukua, wakanipeleka, wakaenda wananihoji, wakahamisha pesa zote kwenye simu, wakaenda wakanibwaga pori linaloelekea barabara ya Kisarawe. Ndipo nilipojifungua plasta zile na kwenda barabarani kuomba msaada wa lori, nikanipeleka kwenye kizuizi cha maliasili, nikaripoti, nikapata msaada, nikarudi hadi Kisemvule kwa ajili ya kuripoti tukio katika kituo cha polisi Vikindu. Ndipo upelelezi ulipoendelea, na kesho yake Jumapili ndipo ambapo tukio la kupigwa kwa majambazi wale maeneo ya Chamanzi lilipofanyika. Nikaitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kwenda kutambua kulingana na taarifa nilizokuwa nimezitoa, na kweli nikaona kwa macho yangu ndio maaskari, ndio majambazi waliokuwa wameshiriki katika kuniteka katika tukio la tarehe 25. Sasa hivyo ninapenda kulishukuru jeshi la polisi kwa jitihada jinsi zilivyofanya kwa ajili ya kuwakamata majambazi hao, kwani vithibitisho vyote vipo, simu zilizopokea miamala kutoka kwenye simu yangu mimi kama wakala zipo, na wao nimewatambua kwa macho yangu ndio walioshiriki katika lile tukio. Kwa hiyo nalishukuru sana jeshi la polisi na kuwataka wananchi, raia wenzangu, waamini kuwa kweli majambazi wapo wanaovaa uhusika wa maskari polisi. Ni kweli tukio limenitokea, kwa hivyo naomba tahadhari ichukuliwe kwa mtu anayekuja kwa kitambulisho cha kuwa ni polisi, kuwa na tahadhari naye.